Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, bado tunaendelea na story kuhusu uzinduzi wa movie ya Salome ambayo imefanyika pale Morena Hotel jiji la Dodoma. Mambo yalikuwa mazuri sana, lakini tuko na moja ya waandaaji ambao wamekuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu. Mimi namfahamu kama Mr. Carlos. Yeye anaweza kajitambulisha kidogo, ametoka wapi, ameanzaje na amefikaje hapo, na maandalizi yote ya Salome anaweza akatueleza kwa ufupi sana, kwa sababu ana majukumu mengi mtu huyu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Carlos Jones Silondwa, natokea kampuni ya uandaaji na usambazaji wa filamu, naitwa Steps Entertainment Limited. Mimi pale ni meneja wa uandaaji, uzalishaji na usambazaji wa filamu. Na nafikiri niende moja kwa moja kwenye hii filamu ya Salome. Kama unavyojua tumezindua filamu yetu ya Salome hapa mjini Dodoma, na mimi nilisimama kama mratibu wa uandaaji wa filamu hii. Tunashukuru kwamba imeenda vizuri, watu wamefika, na project yetu kwa kweli inatembea nchi nzima. Tumezindua hapa Dodoma, lakini tutaendelea kuzindua katika mikoa mbalimbali. Lengo letu ni kufikisha ujumbe ambao uko kwenye filamu hii ya Salome. Kama unavyojua filamu ya Salome inazungumzia kuhusiana na fistula. Fistula ni wanasema fistula ya uzazi, maana fistula ziko nyingi. Nazungumzia fistula ya uzazi. Sasa tukaona kwa sababu hili ni tatizo la kijamii lipo, na ikawa imeandikwa filamu ambayo inaweza ikatumika kama chombo cha kupeleka ujumbe kwenye jamii. Tukaona basi hebu tuipeleke sokoni kivingine. Yani kwamba tuizindue, lakini uzinduzi wetu lengo letu ni kwamba wadau mbalimbali wajitokeze katika kuchangia uzalishaji wa DVD za hii filamu, lakini pia waweze kuchangia kutuwezesha kuifikisha hii filamu sehemu mbalimbali nchini kwa kwenda kuonyesha kwa projector ama kwa kutumia mobile theater ambazo tunazo. Nafikiri ndugu mtangazaji, baadaye kupata nafasi ninaweza kuja kukuonyesha aina ya hizo theater ili watu waweze kuziona. Sasa unaposhiriki eza kwa kutuita huko uliko kwenye mkoa wako, pengine kama mkuu wa mkoa ama kwenye wilaya yako kama mkuu wa wilaya ama mbunge kwenye jimbo lako, ili tuweze kuja kuonyesha hii filamu, unakuwa moja kwa moja unashiriki kuchangia kampeni ya kuzuia fistula nchini. Na unapotuchangia pia pengine kwa kuzalisha DVD ambazo zitakuwa na hii filamu, maana yake tutakuwa tunapita na kuzigawa bure kwa wananchi. Hakuna kitu cha bure, kwa lazima moja ashiriki kumnunulia mwenzake. Unaona? Kwa hiyo tunawaasa jamii, wafanyabiashara mbalimbali, lakini viongozi kama nilivyotamka, viongozi mbalimbali na hata kila mmoja tunaweza kumnunulia mwenzako zawadi ya DVD ya filamu ya Salome, ukampa kama zawadi. Ujumbe atakaokuta pale utaokoa maisha ya kwake yeye ama pengine hata kwa watu wengine wanaomzunguka, lakini pia atakuwa ameelimika zaidi juu ya tatizo la fistula.
Na wanaomzunguka.
Unajua mara nyingi likitokea tatizo utasikia bwana, hili tatizo ni kutokuwa tu na elimu. Sasa filamu ya Salome inaleta hiyo elimu.
Elimu ndio hiyo sasa, ndio.
Inasema kabisa kwamba bwana, fistula inasababishwa na nini? Ni nini tujikinge kuhusiana na fistula. Bado kuna unyanyapaa, bado kuna imani kwamba pengine ni ugonjwa ambao unasababishwa na uchawi. Sasa ukiangalia filamu ya Salome pamoja na burudani mbalimbali ambazo ziko ndani ya hii filamu, lakini pia unapata elimu ya namna hiyo.
Sawa, Mr. Carlos, nafikiri ni project kubwa ya kitaifa, na kwa sababu tumeona kuna viongozi pia wa kitaifa wamefika kwa ajili ya kuilaunch hiyo movie. Unafikiri sasa wewe kama mmoja wa waratibu wakubwa kabisa kwenye hiyo project, kwa wazo la kwako na wazo la mtunzi wa hiyo movie, unafikiri mafanikio yameanza kuonekana au bado, kwamba bado kuna vitu, kuna effort inabidi ifanyike aidha kwa serikali na wadau kuhakikisha kwamba inafika yani kote katika maeneo hata ambayo ni remote areas?
Kwanza niseme hivi, kama ulivyosema kwamba ni project kubwa, ni kweli ni project kubwa, na hii filamu sio kwamba imeanza juzi alafu imefika hapa. Hii filamu tangu mwaka juzi tumekuwa tukipewa ushauri kutoka kwenye bodi yetu ya filamu, tukapewa maelekezo, Tukafika CCBRT, kuna marekebisho yakawa yanafanyika kwa nia njema tu ya kuiboresha hii filamu ili ujumbe wake uzidi kuwa na nguvu. Tumepata ushauri kwa madaktari mbalimbali pia ili tu ili mradi uwe na hii message ya hii filamu iwe na nguvu katika kuelimisha na usahihi, kuleta usahihi, ya kifupi inaleta usahihi.
Na usahihi wake ya.
Kwa hiyo kitendo tu cha kwamba tunashirikiana na bodi yetu inatuelekeza, inazidi kuipa nafasi hii filamu, lakini pia ushiriki wa serikali kwenye hii project. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali kile kitendo tu cha kukubali pia kuja kuizindua, kama ulivyoona, kama ulivyosema mwenyewe, kuna viongozi mbalimbali wa chama na serikali wameweza kufika na wadau mbalimbali. Tunaamini kwamba tutapata nguvu zaidi. Huu ni mwanzo. Tunajua unapozindua kitu ambacho kina mwendelezo, kuna changamoto unaanza nazo, lakini unaanza kuona mwanzo mzuri pale unapoona wale ulioanza nao ama uliowategemea wanakutia moyo, wanakuambia hiki kitu ni kitu chema, ni kitu cha kitaifa, hebu kisogeze mbele zaidi. Wapo wakuu wa mikoa wametuambia kabisa, bwana, hiki kitu lazima ulete kwenye mkoa wangu. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii filamu ina msukumo kitaifa na sisi tutaendelea kuisukuma. Lakini pia tu ni waase wadau mbalimbali, hasa waandaaji wa filamu. Tuna mambo mengi ya kijamii ya kuelezea. Sasa hivi ukiangalia mara nyingi filamu nyingi sijui ni nini, lakini mapenzi of course hatuwezi tukakwepa, huwezi kukwepa mapenzi, huwezi kukwepa mapenzi.
Mapenzi. Huwezi kuyakwepa mapenzi. Ndio.
Ni kitu ambacho ni very powerful.
Ndio.
Lakini ni jinsi gani utaandika hiyo filamu yako ya mapenzi, kwa sababu hata hii yenyewe Fistula ni ya mapenzi, kwa sababu mwisho wake kuna mtu ameoa, kuna mtu amechukua jiko unaona.
Yeah, kuna mtu amechukua jiko pale.
Lakini ni jinsi gani unavyoandika story yako na kukufikisha kule unako.
Naam. Ndio, na present ya
No, unaona hata sinema nyingine unakuta ni sinema ya vita kabisa, lakini mwisho wake inaendi watu wamependana, wamependana, unaona.
mapenzi wamependana.
Kwa ni jinsi gani utaandika.
Ile kwa ya Beto we.
Unajua uandishi wa filamu ni kwamba ile picha inaenda kujihadithia kule, wewe haupo.
Ndio. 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 Message inaenda kukamilika kule haupo.
Wewe mawazo yako inaenda kujihadithia yenyewe kwa kupitia picha zile. Picha zimejipanga, zinajielezea na mtu anaelewa. Anapata hisia, anaivaa ile hisia, anapata uhalisia. Umeona sasa ni jinsi gani utakuwa umeandika. Kwa hiyo watu wawe makini kwenye uandishi. Wawe makini kwenye uandishi. Mimi nilipoiona filamu ya Salome niliona kwamba kuna haja na mimi ya kuweka nguvu yangu ya kuisukuma zaidi, na ndio maana nikasema hebu tuifikishe huko juu kwenye serikali, tuongee nao, tusaidiane nao, tuone jinsi gani inaweza ikaenda, kwa sababu niliona mwandishi alijaribu.
Ndio. Ndio. We push.
Sisemi kwamba amefanya kitu kikubwa sana, lakini alijaribu kuelezea kitu ambacho kuweka mawazo fulani ambao kwenye jamii yetu anahitajika.
Kuweka mawazo so, yeah.
Kwa hiyo kwanza hicho tuandike hadithi nzuri, tutulie, lakini pia tuangalie mambo yetu. Najua tuna mambo mengi ya kuongelea kwenye utamaduni wetu, ukiangalia kwenye lugha yetu, mambo ya kama ya kijamii, kuna magonjwa mbalimbali yapo, kuna hadithi nyingi ziko kule, nyingine ambazo zinatakiwa ziandikwe.
Ndio.
Tuna hadithi za kina Mkwawa, sijui za kina Kinjekitile, tuna hadithi sijui za Watemi, tuna mambo ya nini, utumwa yapo ambayo ukiandika, ukienda Tabora, nyingi ukikutana na wazungu wanakuambia Tabora ina historia kubwa sana ndani ya nchi ya Tanzania.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Zile za kwetu hasa.
Tuna vitu vya kuandika na tukavi expose.
Lakini wame expose vilivyo ndo shida inakuwa hapo.
Unaona, tunatakiwa kuiexpose mtu aione. Tuna magofu ya Kilwa pale, watu wanatakiwa kuexpose. Ukienda Rukwa kule kuna Kalambo Falls zile, tunatakiwa watu kuziexpose. Umeona, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaviexpose kwa kupitia hizi filamu na tukawa tumelitangaza taifa, lakini pia tukawa tumeingiza kipato. Kwa hiyo watu watulie sana kwenye uandishi.
Mimi nimekufahamu kwa muda kwa sababu una vitu ambavyo sijaona umeshika kazi alafu ikafeli, na nilivyosikia kwamba hii kazi iko mikononi mwako sikuwa na mashaka hata kidogo. Lakini mtazamaji angependa kufahamu na mtu anayefuatilia kwamba mmelaunch hapa Dodoma, je, inawapataje sasa au kuna utaratibu upi sasa ambao unafuata? Isiwe kimya tu kwamba baada ya hapo mtu anakuwa hajui, pengine hana access ya kujua continuity ya hii issue inakuwaje. Ni wakati sasa wa kuweza kuwajulisha.
Kwanza tunatoa taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya TV. Na kwanza niwaambie tu wapenzi watazamaji kwamba BMTV ni mdau mmoja mkubwa sana kwenye hii project ya Fistula.
Ya Salome, ndio.
Amekuwa akitumika kwenye kufanya matangazo, kutoa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo watu kwa kuangalia BMTV Online, naamini watapata taarifa mbalimbali, lakini vyombo mbalimbali vinashirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba taarifa inafika.
Ndio. Ndio.
Unajua ndugu mtangazaji, ukiwa na taarifa yote ya kijamii usiposhirikiana na vyombo vya habari umefeli.
Umefeli.
Umeona? Kwa hiyo kwanza natanguliza shukrani zangu za dhati kwa vyombo vya habari kwamba wanatupa michango ya kimawazo, lakini pia wanaanza kupeleka hizi taarifa kwenye jamii kuhakikisha kwamba zinafika, na tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu bila wao taarifa zitakuwa bado ni ngumu kuwafikia wananchi. Lakini sasa kitu ambacho tunaweza kusema ni kwamba hii project imeanza kuroll. Na lengo letu, tumetoka Dodoma, tutakuja kuhitimisha mjini Dar es Salaam, ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ndio.
Nafikiri mwezi wa 11, hatujapata tarehe maalum, lakini ratiba yetu inatupa mwezi wa 11 tutahitimisha. Maanake tunazunguka nchi nzima. Sasa kuwahi tunaenda wapi? Tuna ratiba zetu, lakini wapo baadhi ya wakuu wa mikoa kama nilivyokuambia, wanasema ulete kitu hiki pengine kwenye mkoa wangu. Kwa sababu unajua mtu akikwambia leta hiki na pengine amejiandaa haraka kukusapoti, unawahi kule unaenda.
Inabidi umpe kipaumbele.
Hiyo inabidi umpe kipaumbele, lakini sisi tunaendelea.
Okay, najua hauko tayari kuongea ni mkoa gani unaofuata au utawajulisha baada ya hapa.
Nitawajulisha baada ya hapa, lakini haraka haraka. Tabora iko haraka haraka sana, pamoja na Tanga iko haraka haraka sana. Hiyo ni mikoa ambayo iko haraka haraka, tunakimbia huko.
Kwa hiyo inawezekana baada ya Dodoma tutaenda kusukuma ndani Tabora inshallah.
Ya, na nafikiri hivyo baada ya Dodoma tutakwenda Tabora. Ratiba rasmi tutaitoa, lakini ninaamini baada ya Dodoma nafikiri ni Tabora, alafu Tanga ama Tanga alafu Tabora, alafu then mikoa mingine itafuata.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tukujulishe tu kwamba habari kufikie kwamba baada ya Dodoma mikoa mingine pia Salome project hii kuhusu ugonjwa wa fistula kwa kina mama, fistula ya uzazi, ameclarify nani mkurugenzi mratibu kabisa wa tamasha la Salome kwamba wanakuja, yani tunakuja na BMTV Tanzania ni wadau. Kwa hiyo jiandae, jipange, ila pia uwe balozi mzuri kumjulisha mtu ambaye wa jinsia yako, mke wako, hata mwenzi wako, kwa sababu mama akiathirika basi familia yote inakuwa na shida. Kwa hiyo tunaongea na wanaume, tunaongea pia na wanawake ambao ni wahusika namba moja. Mr. Carlos, tunapomalizia sasa, unafikiri ni kipi ambacho sijakuuliza unatamani watu wafahamu kabisa kuhusiana na Salome? Hapa leo ni Salome tu.
Well, Salome ni filamu nzuri kama nilivyosema na kinatakiwa kila mtu aiangalie. Lakini kama jambo ambalo ningepaswa kulisema hasa, nizungumzie mifumo tulionayo kiteknolojia, kwa sababu ni moja ya changamoto ambazo tunazo katika soko letu hasa la filamu. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha mpito.
Transition period.
Tuko kwenye transition period. Naona DVD zina lifespan inaanza kupungua, ina end up.
Ina end up
Watu sasa wanakuja kiganjani, wanaangalia filamu pale moja kwa moja inamfikia.
digital.
Sasa na hivi vitu sasa vinahitaji monitoring ya hali ya juu.
Ukienda vibaya unafeli.
Ukienda vibaya unafeli, lakini ndio distribution channel ambayo inakuja. Umeona kwamba mtu utatoa filamu utapeleka kwenye wanaita pay per view, ile pay per view itarusha, unaingiza hela yako pale, mnagawana. Sasa hapo unakuta kuna mtu anayetoa ile content, kuna mtu anayerusha hiyo content, ama pengine kuna wakala, kuna nini.
Na consumer sasa yao.
Sasa kuna changamoto hapo. Changamoto ni kwamba taarifa ya wangapi ama vingamuzi vingapi vinaangalia chaneli fulani,
Ndio, ndio. Monitoring.
monitoring pale. Nafikiri serikali sasa kuna haja ya kukaa na kuangalia kwamba hii ndiyo njia kuu ambayo tunaendea ya usambazaji. Sasa waangalie jinsi gani huyu mtu wa chini, kwa mfano producer wa movie ametoa movie yake, amekipa chombo fulani kiweze kurusha ile movie kwa makubaliano haya. Sasa taarifa ya huyu jinsi gani anaipata kwa usahihi itasaidia sana.
Mimi nafikiri kama wadau, yani waandaaji, ninyi mna mawazo ambayo mnayo, na kama hamna, kuna watu wanaofanya hizo monitoring. Kuna makampuni mengi yapo yanafanya, lakini shida wanakuwa ni watu wakati.
Usishangae wanakula huko na huku, wanafu wanaweka standardization, unashangaa mtu pale katikati ameumia, alafu yeye jamaa anafaidika. Nafikiri ni changamoto ya kiteknolojia ambayo kila mtu, kila mdau inabidi aishughulikie, ila serikali pia inatakiwa pia kuweka mkono wake kabisa katika mazingira hayo, kwa sababu tunaona wasanii na maproducer wanajiandaa kufanya vitu vizuri, lakini wanaangushwa na ule mfumo kutoka kwa mwandaaji mpaka mtu wa mwisho pale katikati, kuna pesa nyingi zinadondoka. Mr. Carlos, kitu cha mwisho ambacho nafikiri wage watazamaji waweze kuwajulisha kwamba tunaanua virago hapa Dodoma, baada ya hapo mikoa inayofuata na mabadiliko sasa ya hiyo teknolojia watu watapata kwenye mfumo wa DVD au tutagawa bure.
Well, DVD, swala kwanza la kugawa bure ama watapata kwenye DVD ni vitu viwili tofauti. DVD ni content, alafu upatikanaji maana yake ni mfumo wa kibiashara. Okay. Hii movie itaingia kwenye DVD, itakwenda online, itakwenda kwenye TV za satellite na tunawaomba wadau mbalimbali, broadcasters mbalimbali, tukae tuangalie, lengo letu ni huu ujumbe ufike. Kwa hiyo kwa kiasi kidogo sana cha fedha tuko tayari kukubali, ili mradi tuhakikishe kwamba ujumbe unasambaa. Na ndio maana nimesema kwenye DVD tutaiweka movie, na ni lazima, kwa sababu hata andiko letu dodoso la mradi linasema tutaiweka kwenye DVD na kugawa bure, lakini hakuna kitu cha bure. Lazima awepo mtu mmoja ambaye ananunua, alafu tunampatia mtu mwingine bure.
Hapo ya
Kwa hiyo movie itapatikana kwenye DVD, itakuwepo kwenye channel mbalimbali. Tunaendelea kuongea na vyombo mbalimbali ambavyo vitakuwa tayari kufanya na sisi mapatano ya kutoa kiasi kidogo na sisi turudishe gharama, ili pia tuweze kutengeneza aina ya movie hizo za kijamii nyingine. Lakini pia nikimalizia lile la kimfumo, umesema kwamba lina changamoto, inaweza kukutana kwamba kuna mtu anaitwa mtu wa kati. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wakati anazindua mitambo ya TCRA alisema sasa mambo yatakuwa sawa.
sawa
Kwa na sisi tunaamini kwamba kama sheria zitawekwa vizuri, taratibu zikakaa vizuri, kwamba huyu mtu wa mwisho anapokuwa na mkataba na huyu mtu fulani, TCRA sawa, wawe ndio watoaji wa taarifa.
kwamba hiki kimefanyika overseas, ndio.
Hiki kimefanyika hivi. Hiki ndio kimefanyika. Kwamba kama mimi nina mkataba halisi na wewe, na wewe ndio broadcaster, sawa, mkataba upo wazi, ule mkataba unaniruhusu mimi sasa kwenda TCRA kuomba taarifa. Sio wewe unipe taarifa. Mimi niende TCRA nikapewe taarifa kwa sababu nina mkataba halali wa kufanya biashara na wewe.
Umesema kitu kikubwa sana Mr. Carlos. Tunaona hata upande wa YouTube, sisi tunaofanya kupitia YouTube, kama kuna tatizo la kimaudhui, mimi sihitaji kufuata wewe, lakini mimi napata kutoka YouTube wenyewe. Kwa wao wana access ya sisi sote kwamba tunafanya nini na tunafanya nini. Nafikiri ni changamoto kwa government. Sisi kama wanahabari na vyombo vya habari tunawapatia vitu ambavyo tunafikiri kwamba wadau wote tutakwenda kuwa sawa. Mr. Carlos, mimi ni kushukuru sana kwa niaba ya BMTV Tanzania. Tumepata ushirikiano wa kutosha kabisa tangu siku ya kwanza tunapokwenda kuandaa show hii hapo ya uzinduzi wa Salome. Mambo yalikuwa vizuri sana, naamini wasanii wote wako happy, washarudi Dar es Salaam, wale wa Dar es Salaam, na hapa Dodoma tumewacha tu wako salama. Kwa hiyo tukuahidi tu kitu kimoja, sisi kama BMTV Tanzania, wakati wowote mtakapokuwa tayari, kama kuna event ya wapi, watazamaji wakae tayari, tutashirikiana na wewe, kila kitu kitakwenda kuwa sawa kabisa kabisa, si ndio Mr. Carlos?
Well, mimi ninaamini kwanza kazi yenu nimeiona ni nzuri. Watu wengi walikuwa wanatutumia ujumbe wanasema bwana, tunaangalia uzinduzi wa Salome kupitia BMTV online. Na mimi nilipoona quality nzuri HD nikasema you are doing something good. Kwa hiyo nimefurahi na niwaambie wananchi, watazamaji, wapenzi wa BMTV na wengine pia wanaotutazama waendelee kupata taarifa mbalimbali kupitia BMTV. Karibuni sana BMTV. Mshirikiane na watangazaji wenu, watangazaji mahiri wa BMTV kama bwana Peter Luse hapa.
Hatari sana Peter Luse, hatari kabisa.
Mimi nashukuru kukutana na wewe, asante sana.
Ni kushukuru Mr. Carlos sana, mimi ni kushukuru sana, uwe na wakati mzuri.
Asante.
Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia nilikuwa na Mr. Carlos ambaye ni mtu nguli sana kwenye tasnia hii hapa, sema apendagi sana mambo ya kuonekana, unajua mbele ya kamera inakuwa ni issue, ni mchakato. Ni mtu wa nyuma, lakini anafanya vitu vikubwa sana ambavyo vina impact kubwa katika nchi. Nakumbuka nilimwona kwenye Bei Kali ambapo Rado alikuwa anazindua miongoni mwa project kubwa ambazo alikuwa na Papazi, au sio? Ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika katika tasnia hii, lakini kitu ambacho huwa hakifahamiki sana, mtu akiondoka duniani ndo mazuri yake yanaanza kuibuka, lakini akiwa hai watu hatutambui nini anakifanya hata kwa kile kidogo. Kumbe tutiane moyo tungali hai. Nikushukuru sana. Hii hapa ni BMTV Tanzania, ni breakdown kutoka Dodoma. Tumekuwepo tangu day one mpaka leo tunapohitimisha. Tuonane tena kwa ajili ya program zingine. Mungu awabariki sana sana sana. Hii hapa ni BMTV. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter. Tunajulikana @BMTV Tanzania. Website yetu www.bmtvtanzania.com. Usiache kusubscribe. Unaondokaje? Mazungumzo yote mazuri unaacha hivi hivi, ili uwe na uhakika wa kuyapata haya na mengine mengi. Hakikisha umesubscribe channel yetu BMTV Tanzania. Ciao.